爸爸，
Hatimaye sasa ni katika episode ya 11.
林哥哥
Karibu sana sinema inaitwa My Ice Cream.
香菱来了。
Unakumbuka baba yake na binti huyu alikuwa tayari yuko taabani, kwa hiyo basi walikwenda kumwona kwa sababu alikuwa anaugua. Hapa yupo Yun Chinchin, lakini yupo pia mdogo wake wa kike anaitwa Yun Miao.
青青啊，
Basi baba alimuita Yun Chinchin akamwambia, unisamehe mwanangu kwa kuwa mara kwa mara nimekuwa nikikuangusha, lakini kwa kuona jinsi ulivyofanikiwa, basi hiyo ndiyo furaha yangu.
过去了，
Mwanaye anamwambia, basi baba usijali, kutokea sasa hivi sisi tutaendelea kusaidiana kama familia.
人 好好的。
Akamwambia, kwa kuwa wewe una uwezo na unafanya kazi kwa juhudi, basi mimi sina shaka juu yako, isipokuwa Mia wao. Sasa Miao ni huyu binti ambaye ndio mdogo mtu, na unakumbuka huyu ni nani eh? Ni mke au tuseme mpenzi ambaye mama mkwe anamtaka sana awe na mahusiano na mwanaye. Akamwambia, kutokana na haya yote niliyokuambia, basi ninafurahi kwamba wewe hauna tena hisia na Jianling. Jianling ndo huyu bosi kubwa. Anamwambia, ninatumai basi kwa sasa
成全他们两个，
爸，
utakubali kwamba umwache mdogo wako aishi na Jianling.
后你还你是要把
Akamwambia, lakini baba. Basi wakati huo akiwa anataka kujieleza, Yun Miao ambaye ndo mdogo mtu akaanza kumwambia, yani wewe Yun Chinchin, baba anaugua lakini hutaki kumsikiliza.
一定要答应啊！
Basi baba yake akamwambia, mwanangu, huu ni usia ninaokupa, usia wangu wa mwisho, naomba kubali, sema ndio, mimi baba yako naomba.
有没有心？
Basi Yun Miao akaanza kumwambia Yun Chinchin, yani kusema kweli we dada hauna moyo, baba anaumwa hivi lakini bado hutaki kumsikiliza.
应该先问
Basi kwa sababu Jian Lin alikuwa pale, akasema, lakini kwa nini mzee usingeniuliza mimi maoni yangu yakoje? Akasema ni kwa sababu yote alikwisha pita, ninajua jinsi alivyo na nimesikia kila kitu. Mtoto huyu Yun Miao alikuwa mpole tangu alipokuwa mdogo, ni mkarimu, mwenye busara, hekima, hajawahi kusema hisia zake kwa mtu yoyote yule.
我怎么
Kwa hiyo kwa sasa nikiona ameweza kuongea, najua kwamba kweli anachosema anamaanisha.
有话我就直说了，
Lakini basi Jian Lin akasema, kwa kuwa nyinyi wote mko hapa leo, mimi ningependa niseme wazi tu kwamba mimi pamoja na Yun Chinchin hatujatalakiana na hatutokuja kutalakiana.
而且也不打算分开。
Basi aliposema hivyo, Yun Miao kusema ukweli roho yake ilicheza kidogo.
有人照顾
Wakati huo kijana alipomaliza akaamua kuondoka zake. Sasa anapotaka kuondoka, mzee akasema, wewe Yun Chinchin, wewe hata mdogo wako pia unamfanyia mambo kama hayo, hivi kweli una huruma wewe?
爸，
Basi Yun Chinchin akamjibu baba yake akamwambia, leo ndio itakuwa mara yangu ya mwisho kukuita wewe baba.
人抛弃，
Ulimtelekeza mama yangu kwa sababu ya mchepuko, na sasa hivi unataka mimi unitelekeze eti kisa tu nimemchagua mtu ambaye nampenda.
现在又因为云淼淼抛，法律上的赡养义务。
Mimi nitatoa msaada wangu kwa sababu wewe ni mzazi wangu tu, lakini haya, huyu mwanao unamuita Yun Miao, hatutawahi kuwa mimi na yeye na undugu wote.
至于云淼淼是什么姐妹？
Yaani mimi na wewe hatutawahi kuwa ndugu kabisa.
云青青，现在我的一切，
Kwa hiyo chochote kile ambacho kinahusiana na mimi na maisha yangu, mimi nadhani baba hakikuhusu. Maneno haya aliyazungumza wakati huo baba yake ndo alikuwa anamwachia wosia. Akaondoka bwana. Pale basi akawa amebaki mdogo wake wa kike. Kwa hiyo hapa tumeipata story eh. Kumbe basi mama ambaye basi amemzaa Yun Chinchin aliachwa akaenda kuolewa mwanamke mwingine ambaye ndo alikujaga kumzaa huyu Yun Miao. Kwa hiyo basi tuseme mzee alitelekeza mke akamwacha na mtoto huyu hapa. Kwa hiyo wale ni ndugu kabisa, lakini wanashare baba. Hatimaye basi binti kutokana na mikataba ambayo alikuwa amepatiwa, basi yuko kazini anafanya kazi yake. Anakuja sasa mpenzi wake, ama tuseme basi ex husband, mumewe ambaye mwanzoni tunasema tu kwamba waliachana kwa kipindi kirefu sana, lakini kwa sababu hawajawahi kutalakiana, basi wamepata nafasi tena ya kuja kujikuta wamekaa karibu tena kama zamani, lakini sasa bado hawajaanza kuishi pamoja.
这也是楼下便利店顺手买的。
Akamuuliza, umeniletea nini hiki? Umenunua hapo chini kwenye hiyo store? Basi kijana kujibu vitu vingi. Binti alipokuja kufungua hivi ilikuwa ni lunch box. Pana samaki pale pamoja na viazi.
哦，旁边 还有我最爱吃的龙虾饭，
Da, mpaka leo bado hujasahau chakula ambacho mimi nakipenda.
爱吃的香菜。
Na vipi hujapata pilipili?
你的饭多。
Akasema sijapata. Hapo chini hawana. Basi binti akawa amefurahi, ameletewa lunch. Kwa maana hiyo basi hana haja ya kutoka tena ofisini, chakula kimefika. Sasa kijana anatafuta pa kuanzia. Anamuuliza, vipi, hebu niambie, chakula kitamu? Binti amwambie ndio. Hatimaye basi mtazamaji, imefika siku ambayo binti huyu Yun Chinchin kutokana na kazi aliyopewa kama sasa designer, na unajua jina lake maarufu ni Nian Ji.
不会的女人运的钱，
Basi alisimama mbele Akasema leo ni siku ambayo nataka ku present kazi yangu ambayo itakuwa ni mara ya kwanza tangu nimepata huu mkataba. Kama mnavyojua wanawake huchukuliwa kama wazazi, walezi na watu ambao wanatakiwa kuiangalia familia.
经历过
Basi nimeleta kitu cha ubunifu kwamba sisi tunaweza kujulikana kama wanawake vipepeo.
会破茧天
Basi hiyo ni kusema tunaweza kuona mbali kama kipepeo anavyokuwa juu angani na anaona kila kitu kilichoko chini.
着命远的天际。
Kwa hiyo basi nataka pia kuwaambia wanawake kwamba kikomo, wanasemaga the sky is the limit, yani kikomo katika mafanikio ni wewe mwenyewe. Ndio maana nimetoa mfano wa kitu hiki. Kwa hiyo basi mavazi yetu sasa yatakuwa ni mafanikio makubwa. Hiki ni kitu ambacho alikifanya, na basi wale wote ambao walikuwa wanasaidiana naye katika kampuni yake binafsi ambayo basi unaweza kuona ni kampuni kubwa na maarufu, walimpongeza. Mwambia tunakushukuru na tunakupongeza kwa kazi kubwa na nzuri uliyoifanya. Kusema kweli tunajivunia kuwa chini ya uongozi wako. Akasema mnanifurahisha sana.
员工的工
Lakini sifa hizi zote naona zinatoka katika kampuni, basi nawashukuru wote. Wote nao pia wakamshukuru na wakifurahia ile siku, mambo yalikuwa mazuri.
季第一批
Hasa binti mmoja kiherehere akaanza kusema lakini hii sijui nembo ya kipepeo, mbona kama ni nembo ambayo iliwahi kuwepo, halafu ni kama leo umerudia kitu fulani ambacho si kama ni kipya sana.
好了，
Basi wakati huo akatokea Jian Lin, boss kubwa.
还得提前联系
Anasema bidhaa zetu sasa zimeanza kutafutwa kwelikweli, nendeni mkaanze kutengeneza oda za kutosha muwahudumie wateja wanaohitaji bidhaa zetu.
工作。
Basi ilibidi watoke pale haraka, wakamwacha mtu pamoja na ex wake. Basi ex akaanza kumuuliza, vipi una muda leo mchana? Akamwambia ikiwa ni wewe umeuliza tena bosi mkubwa, nawezaje kusema hapana? Basi akamwambia tukutane kwenye restaurant pale chini saa 11 jioni. Akasema sawa. Basi kijana akamwambia mimi nitatangulia. Ndivyo ambavyo waliachana hapo, kila mtu akaenda zake. Basi binti amebaki pale ofisini. Pongezi na nini na sherehe zote zilikuwa kwa kusema kweli zimemfanya apate kuwa na furaha sana. Sasa ilipofika mida ya jioni ile kama saa 9, 9, 10 hivi, akaanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda sasa kwenye ishu yenyewe ambayo basi walipanga kutoka. Ehe. Basi unaambiwa kila nguo kama kawaida ya wadada, kila nguo anayoigusa anaona kama haimpendezi. Kitu napenda ni kwamba wameuweka uhalisia wa hali ya juu sana. Wadada jamani, nini kinawapataga? Yaani kila nguo unayogusa unaona haifai. Sasa binti ameishika kila nguo pale, kabati lote liko kitandani, lakini kila nguo anaona hapana. Angalia, nguo zote kavuruga kabati lote. Kila anayoivaa anaona hapa bado bana. Sijui wadada mnatazamaga nini? Hebu mnisaidie hapo kwenye comment mniambie. Sasa akaanza kujiambia, lakini mbona yule alikuwaga ni ex husband wangu? Mimi mbona anajipanga sana? Basi akaanza kutafuta mkoba. Yani wadada pia mpaka mkoba. Anaangalia inaendana na kiatu, inaendana na nguo. Labda hereni, mambo kama hayo. Basi alijiandaa kwa muda mrefu sana, lakini baadaye kuna simu ilikuwa inaingia. Sasa kaipuuza kidogo, na ni simu kutoka kwa mtu wa muhimu sana. Lakini nini kinatokea? Mbona binti kama anapata kichefuchefu? Au zile jaribu jaribu za kulamba vanilla ice cream labda zimemletea kitu ingine tena tumboni, hatujui, lakini tutajua hapo baadaye. Upande wa pili basi, katika mgahawa ambao basi ni wa Mary Brown pale Mlimani City, binti alikuwa ameandaliwa meza. Hii ilikuwa basi ni ki VIP zaidi. Yuko mezani tayari Jian Lin anamsubiria bibie. Binti alienda chooni ama uani, maana nikitumia chooni labda inakuwa kali sana. Na tunaona ametumia ile urine test ambayo wadada wengi wanajua kuitumia. Wanasema ikitokea mistari mingapi sijui ndo nini. Hebu mnisaidie, ikitokeaga mistari inakuwaje sijui nini, hebu tuambieni. Bibie kaenda kupima kama ana ujauzito.
你跟我说实，
Asa hapa alimpigia simu ni Ziheng. Anamwambia lakini hivi umesahau kabisa yani hiyo nchinchin jinsi ambavyo huyu mwanaume alikufanyaga.
踏上宴席是死去的，
Umesahau machungu yote uliyoyapitia. Hivi kweli umeamua kwamba sasa kile tulichokubaliana kwamba tutamlipizia kisasi, yani kwamba ndo umeshasahau kwamba yani mapenzi yanakuchanganya, umeshaanza kusahau kile tulichokubaliana. Kijana kinamuuma mpaka analia.
是我说对不起。
Anamwambia sijui yani unachukuliaje, kwa sababu yani si wewe sasa unatakiwa, yani wewe ndo unatakiwa kuomba msamaha. Sasa anamwambia hebu tafakari zaidi kabla hujafanya maamuzi. Kamwambia tena nataka uniamini sana.
你做什么？
Chochote kile utakachokuja kuamua basi mimi nitakusapoti tu, maana yake sina hiana na wewe. Akamwambia basi nakuelewa, asante sana Ziheng. Asa hapa binti tunamwona amechika kile kipimia mkojo kile. Ina maana basi kuna kitu kashajua. Cheki sura mpaka imeshabadilika tayari. Asante sana kwa time yako mtazamaji, basi asante pia na kuomba tukutane katika episode ya 12. Utamu unaendelea. Basi kama bibi angekuwa bado anajifanya msichana wa kazi ama dada wa kazi, tungesema dada wa kazi amenasa ujauzito wa bosi. Lakini sasa tutamuhitaji. Sasa kusema yani tusemeje? Kwamba mrembo anasa mimba ya ex au tuwekeje?
Natamani kama na nyie pia mngekuwa mnanisaidia kunipa vichwa vya habari. Maana yake nikikushirikisha basi ndio furaha yangu pia mtazamaji. Asante sana. Sinema hii inaitwa My Ice Cream. Ice cream yako sio yangu mimi, nikisema ya kwangu sasa sijui inamaanisha nini, lakini wewe mtu mzima ushanielewa. Bwana, ice cream ikiwa tamu sio wailamba bwana. Ala, basi tukutane katika episode ya 12. Alafu huko nitafurahi pia kuona bado uko na mimi ukizimwaga comment za kutosha, weka likes za kutosha na ikiwezekana share mtazamaji. Nafurahi nikiona una share. Basi tuko pamoja, sinema bado inaendelea na nitaendelea kukupatia burudani kama kawaida. Mambo si mabaya au vipi eh? Hakikisha una subscribe. Wakati huu nitakuonesha jinsi ya kufanya. Bonyeza button nyekundu ya subscribe, alafu kuna kengele pembeni unaigusa namna hiyo. Ukifanya hivyo basi mambo yanakuwa bam bam. Si ndio eh? Unakwenda unagusa button nyekundu halafu na kengele yake. Mambo yanakuwa safi kabisa. Hebu fanya hivyo sasa hivi. Alafu usisahau kunipa like yako kama hivyo eh? Na kusubscribe, halafu unagusa kengele namna hiyo. Basi natumai nitaiona comment yako. Wewe unaitwa nani? Unaitazama hii ukiwa nchi gani? Nitafurahi kusikia majibu yako. Asante kwa time yako.